Kusema Babu Owino, uko na kesi ya DJ Evolve, wewe ni mtoto yangu, tuliza poli. Ukiita PS Omollo kuwa goon, wewe ndio goon, sababu unaona vile ungekuwa Amerika ungekuwa jela, unatoa pistol ukienda ukigugo ukiweka internet unaonekana una shoot pa pa mtoto ya mwenyewe. Hata sijui ungekuwa Amerika ungekuwa jela. Papa ndiye alikutetea, ungekuwa ni papa tu sababu ya papa. PS Omollo achaua mtu, unaita PS Omollo na ni Mjaluo senior most saa hii kwenu. Nafasi kubwa hiyo, nafasi kama sio Ruto aliwapea, angepea watu wengine, mngelalamika. Heshimu PS Omollo. PS Omollo is a leader. Mambo yako hivi hapana. Unajua ukipush mtu watu wanaweza kufungulia mashtaka, sababu state inaweza kufungulia mashtaka juu ya DJ Evolve, sababu hiyo kesi iko. So enda pole pole. Peleka heshimu Wajaluo. Na niliuliza watu Babu na Mbenda, akasema Babu hatuwezi tukamweka akuwe kingpin sababu yeye sio Mjaluo asili. Wanatakanga mtu kama Omollo, papa na mama ni Wajaluo. Ndio Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi Cosmo Choy. Msemo kweli kama kawaida. Hii kitu imenisumbua sana. Tumekuwa na mazishi huko Ol Kalou. Ile ilifanyika huko sio nzuri. Ile ilifanyika huko sio nzuri. Huyu Uhuru Kenyatta akiwa president aende pahali kama Chemsoi, Aldai, Cherangany, popote. Ama Mogotio. Alafu senator mfano kama ni Kericho, senator akuje Aaron Cheruiyot aanze kulecture president, amwambie sikuogopi. Ukiwa leader kama Gachagua angesimama amnyang'anye microphone. Walipanga hii kuhumiliate president. Haijafanyika hivyo. Mtoto mdogo na sio rika ya watoto yangu wasomi wasichana. Mtoto mdogo sura mbaya. Na wale watu Mungu saa ingine anajua. Mungu alinyima huyu mtoto sura nzuri sababu aliona ni kitu kibaya. Hiyo ni kukosa heshima. Gachagua mwenyewe anasimama anasomea president kama mtoto. Kukosa heshima. Swali yangu ni hivi kwa Wakenya wote. Nauliza. Huyu William Ruto alisimama asubuhi na mapema 2012 akasupport Uhuru Kenyatta, akijua Uhuru Kenyatta na Wakalenjin wote wakijua Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu. Vile Gachagua anasema Wakalenjin wote walichagua Uhuru Kenyatta wakijua huyu ni Mkikuyu na ni yule family waisi wa mashamba wamelalia shamba half of Kenya land. Waisi hatari simbili nyamwebi Okembo. Wakamchagua. Wakamchagua kama president. Na wakijua yeye ni Mkikuyu. 2017 wanajua ni huyu Uhuru Kenyatta. Wakamchagua Wakalenjin. Ruto akawaambia mchagueni. Wakijua yeye ni Mkikuyu. Sasa Gachagua anakuja kulecture president ati tukikuchagua sisi tulijua wewe ni Mkale. Ala, Ukale imetoka wapi? Ukabila aina hiyo. Ndio umesema mulichagua Ruto mkijua yeye ni Mkale. Ni vile vile Ruto alichagua Uhuru Kenyatta akijua yeye ni Mkikuyu. Na sio mara ya kwanza, nyinyi mmechagua Ruto mara ya kwanza. Sasa mchagueni tena 2027 iende through 2-2. Sababu Wakale walipigia Uhuru Kenyatta, walimchagua mara mbili. Na nyinyi vile vile Gachagua ndio tujue hamuna ukabila. Hii maneno unaongea sio mzuri. Unaongea ni kama sisi hatukuelewi. Sio unaona mimi vile nakupiga vizuri bila matusi. Ruto mwenyewe mara mbili na Wakalenjin wakachagua Uhuru Kenyatta wakimjua yeye ni Mkikuyu. Na vile vile nyinyi Wakikuyu mlimchagua Ruto mkijua yeye ni Mkale, pia mchague mara mbili. Tutoke hapa tuende. Papa Raila Amolo Odinga mwenye nilikuwa na support kufa na kupona, aamuke kutoka kwa kaburi. Akute Babu Owino anaita Gachagua papa yake. Raila Amolo Odinga atoke kwa kaburi. Akute Gachieta alikuwa anaita Gachagua Gachieta.
Hiyo ndio jina yake. Gachagua is popularly known as aka Gachieta. Ati Babu, instead Babu aniite, Babu nimemchukua kama mtoto yangu. Tumekuwa na yeye ni kutoka US, the first time tukiwa na Charango. Nikamchukua kama mtoto. Patara yeye aniite, Cosmo ndio baba yangu, hata sura nzuri, hata ndio tunafanana. Sasa hii sura ya Gachagua chafu. Hii ni aibu aina gani? Na mimi niko sijakataa wewe Babu Owino. Sijakataa wewe, wewe ni mtoto yangu. Angalia vile baba yako anang'ara. Na Gachagua vile yako sura mbaya, vitina mingi. Osoti, muliachwa na baba kwa mikono nzuri ya Ruto. Wewe Sifuna, muliachwa mikono mizuri kwa Ruto na baba. Sasa hii mumekuwa wasaliti vile Gachagua na nyinyi ndio wasaliti. Sababu Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, hao ndio wali kwanza waliharibia Raila hakukuwa president. 2007 Kalonzo akaiba chama ODM original. Huyu alikuwa na yeye Uhuru Kenyatta akatoroka. 2013 akaiba kura ati 80,000 ameshindwa, uongo. 2017 haikuhesabika. Martha Karua ndio muishi hatari. Sasa mumeacha Ruto mwenye alileta kura 2007, munaenda kusikana kina Martha Karua. Wasaliti. Ya pili, nataka kusema Babu Owino, uko na kesi ya DJ Evolve. Wewe ni mtoto yangu. Tuliza poli. Ukiita PS Omollo kuwa goon, wewe ndio goon. Sababu unaona vile ungekuwa Amerika ungekuwa jela. Unatoa pistol, ukienda ukigugo ukiweka internet unaonekana una shoot pa pa mtoto ya mwenyewe. Hata sijui ungekuwa Amerika ungekuwa jela. Papa ndiye alikutetea, ungekuwa ni papa tu sababu ya papa. PS Omollo achaua mtu, unaita PS Omollo na ni Mjaluo senior most saa hii kwenu. Nafasi kubwa. Hiyo nafasi kama sio Ruto aliwapea angepea watu wengine mngelalamika. Heshimu PS Omollo. PS Omollo is a leader. Mambo yako hivi hapana. Unajua ukipush mtu watu wanaweza kufungulia mashtaka sababu state inaweza kufungulia mashtaka juu ya DJ Evolve sababu hiyo kesi iko. So enda pole pole. Peleka heshimu Wajaluo. Na niliuliza watu Babu nampenda, akasema Babu hatuwezi tukamweka akuwe kingpin sababu yeye sio Mjaluo asili. Wanatakanga mtu kama Omollo, papa na mama ni Wajaluo. Ndio akuwe kingpin ya Wajaluo. Wewe ni mchanganyiko, lakini nikawaambia si mimi ndio nilizaa yeye ni Mkisii. Hapana, sisi tunajua yeye baba yake anaitwa Mudodili Badadili. Ati Mudodili Badadili, ati ni msaliwa na Muhindi. Ndio watu wenu wanasema. Nikasema huyu mtoto ni wangu, mimi najua ni yangu. Hapana. Ndio hiyo, enda pole pole. Tunajua hii siasa. Alinga linga. Two term rais atashinda. Hakuna mtu wa kumtoa. Matiang'i ndio huyu mumeshikana. Alimaliza Wajaluo 2017, River Yala, rais akitoka Raila akitoka airport, akitoka US, mliona vile watu walikufa. Matiang'i afai kulecture PS Omollo sababu Matiang'i is a criminal. That's all I can say. Thank you. Haya Cosmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. I've nailed it, okay?